Jina langu ni Diana Kabaka, msimamizi wangu ni Daktari Edwin Masinde, nawasilisha kuhusu kazi za kimapinduzi za Kezilahabi katika ushairi wa Kiswahili. Mapinduzi ni mabadiliko baridi yafanyikayo kubadilisha namna ya utendakazi. Mapinduzi ya sheria za utunzi ni sehemu ya maendeleo ya utunzi kiwakati. Ushairi una historia ndefu na umetumika kwa muda mrefu katika jamii za Afrika Mashariki. Umepitia hatua za kimabadiliko, kifani na kimaudhui. Kila kipindi cha historia kimeuathiri uandishi wa Kiswahili, uandishi wa ushairi. Kwa mfano, kipindi cha urasimi ambacho kilizua sheria kali za utunzi, ambapo washairi walihitaji kufuata utunzi ambao ulianza na utangulizi wa kumshukuru Mungu, kisha kueleza moja kwa moja lengo la utunzi, kisha kueleza ambayo anaeleza kwa kufuata urari wa vina na mizani, na baadaye kukamilisha pia kwa kumshukuru Mungu. Na maudhui ambayo yalikithiri hapa ndani yalikuwa ni maudhui ya maadili na ya kidini. Baada ya uhuru, watunzi wa ushairi uliathiriwa na nia ya kutafuta mustakabali wa utunzi bila vikwazo, yaani uhuru wa utunzi. Arege mwaka 2013 alieleza mitindo ya mashairi kuwa miwili, mitindo ya arudhi, yaani ya awali, na mitindo ya baadaye, yaani mashairi huru. Mitindo mipya ya utunzi itazidi kuibuka kwani juhudi za utunzi hazina kikomo na kila kipindi kina utunzi wake. Kezilahabi alileta mageuzi makubwa kwenye ushairi wa Kiswahili. Mageuzi haya aliyaleta kwa kukiuka arudhi za utunzi ambazo zilikuwa zimezoelewa kama urari wa vina, mishororo mizani, ili shairi liimbike. Na alifanya haya kwa kujikita katika masuala ya kijamii, kisiasa na kiuchumi na kutumia mitindo ya kisasa katika diwani zake Kichomi na Karibu Ndani. Watafiti wengi wameangazia kazi za Kezilahabi wakichunguza vipengele kama vile wahusika, mbinu za kisanaa na maudhui. Tafiti yao ni kama Masinde mwaka 2024 ambaye aliangazia nafasi ya ushairi katika harakati ya kujenga jamii mpya, na Othman mwaka 2020 ambaye aliangalia taswira za wanyama katika kazi za Kezilahabi. Wote hao walitumia diwani zake zote tatu, Kichomi, Karibu Ndani na Dhifa. Ingawa kazi za Kezilahabi zimechunguzwa na watafiti wa awali, mchango wake binafsi katika ushairi wa Kiswahili bado haujatafitiwa kwa mkabala wa utafiti huu. Yaani, kazi za kimapinduzi katika ushairi. Hili ndilo pengo ambalo utafiti huu unanuia kuziba. Malengo yanayoazimiwa kutekelezwa na utafiti huu ni pamoja na kubaini hali ya ushairi wa Kiswahili kabla ya mapinduzi yaliyochochewa na Kezilahabi kupitia kazi zake teule katika ushairi wa Kiswahili, kutambua kilichomchochea Kezilahabi kuanzisha mapinduzi katika ushairi wa Kiswahili, kutathmini mabadiliko yaliyochochewa na kazi za kimapinduzi za Kezilahabi katika ushairi wa Kiswahili. Utafiti huu unanuia kujibu maswali yafuatayo. Je, hali za uandishi za ushairi wa Kiswahili zilikuwa zipi kabla ya mageuzi yaliyochochewa na kazi za kimapinduzi za Kezilahabi? Ni maswala gani yaliyomchochea Kezilahabi kuanzisha mapinduzi katika ushairi wa Kiswahili? Ni mabadiliko gani yaliyochochewa na kazi za kimapinduzi za Kezilahabi katika ushairi wa Kiswahili? Sababu za kuchagua mada. Ushairi wa Kiswahili una historia ndefu. Umepitia mabadiliko mengi na kila kipindi cha historia ya binadamu kimeathiri ushairi wa Kiswahili kimaudhui, kiumbo na kimtindo. Kila uchao watunzi wa ushairi huibuka na mtindo mipya ili kukidhi mahitaji ya jamii kiwakati. Baada ya uhuru, watunzi wa mashairi walikuwa na mustakabali mpya wa utunzi wa mashairi katika muktadha huo wa uhuru. Kezilahabi alikuwa miongoni mwao na kupitia kazi zake kama Kichomi na Karibu Ndani, alidhihirisha uhuru huu kwa kuibua mapinduzi ya kaida za utunzi zilizokuwa zimezoeleka. Alichangia mabadiliko katika ushairi wa Kiswahili na utafiti kuhusu Kezilahabi utazidi kufanyika. Baada ya Kezilahabi pamekuwa na mbinu mpya.